Ilikuwa ni weekend ya vishindo kwelikweli, kila mtu amepata alichokistahili katika uwanja aliochagua yeye na namna alivyoingia uwanjani na kikosi alivyochagua uwanjani, wameweza kupata matokeo wao wenyewe wanataka. Ndipo na Mikoi Kisugu, shabiki kindakindaki wa Simba, leo nimekuja kuzungumza naye kuhusu kandanda kilichotokea siku ya jana dhidi ya Petro de Luanda kupoteza mchezo kwa bao 1-0 kwa nyumbani. Hii imekuwa ni ghafla sana kwa Simba baada ya michezo mitatu kuto kupata matokeo mazuri uwanja wa Benjamin Mkapa. Kisugu, mambo vipi ndugu?
Mambo mazuri na kwema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama.
Kwema kabisa blaza.
Yes.
Hele kabisa. Mbona kama umenuna hivi blaza?
Kabisa kama ulivyoona. Labda mtazamo wako tu na namna ambavyo unavyonitazama, lakini mimi naamini kwamba niko happy. Wala kuna pressure yote.
Jana mmepoteza dhidi ya Petro de Luanda kutokea Angola. Mchezo ambao kila mtu alikuwa anafikiri mnaweza mkapata alama tatu, lakini imekuwa tofauti. Unafikiri ni nini ambacho kilichowafanya jana kupoteza mchezo huo?
Ya kwanza lazima tukubali kwamba mpira wa miguu una matokeo ya aina tatu. Matokeo ya kusuruhu na matokeo ya kufungwa na matokeo ya kushinda. Lakini siku zote imani ya mashabiki wanapokwenda uwanjani, moja wanakwenda nalo kuona namna ambavyo timu yao inapata matokeo. Lakini kimsingi katika jana mimi naamini kwamba tumekosa matokeo, ni jambo ambalo kila mwana Simba limemgusa na kila mwana Simba limemuumiza, lakini this is football. Hakuna namna, matokeo yameshatokea. Hakuna chochote ambacho naweza kuzungumza kwa sasa kuweza kubadilisha yale matokeo ambayo yalitokea jana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lakini siku zote kwenye football lazima niseme, kuna muda unaweza kuanza vizuri ukamaliza vibaya, na kuna muda unaweza ukaanza vibaya ukamaliza vizuri.
Ndio.
Takriban kama historia unaweza ukaiangalia vizuri. Mimi nafikiri kwamba miaka miwili mitatu iliyopita Simba tulianza vibaya katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kama unakumbuka mechi ya kwanza tulicheza na Raja tukafungwa goli 3-1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini tukaenda Uganda tukamfunga Vipers nyumbani kwao, lakini alivyorudi nyumbani pia tukamfunga, matokeo yake tukapata nafasi ya kuingia robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Kila mwana Simba anakiri kwamba jana tulianza vibaya, lakini mimi naamini kwamba jana tumeanza vibaya, lakini mwisho wa siku tutakwenda kumaliza vizuri. This is football. Yes.
Mchezo wa mpira ndio uko hivyo. Watu wengi sana wanamlaumu kocha. Sijajua ni kipi ambacho wanamlaumu meneja Dimitrov Pantev. Unasemaje kwa wewe? Unaunga mkono?
Unajua ni ngumu sana kwanza kuwazungumzia mawazo ya watu. Mara nyingi mawazo ya watu lazima uyaheshimu. Na football ni mchezo ambao una hasira. Watu wengi wamekuwa na mihemko pindi endapo timu yao inapokwenda kupoteza mchezo. Lakini jana ukikaa ukatafakari, ukija kuiangalia game, mimi naamini kwenye approach ya mwalimu ilikuwa nzuri. Maana yake mwalimu hawezi akachukua mpira akaenda akautumbukiza nyavuni. Moja katika mechi ya jana mpaka inakwisha, Simba tulitengeneza nafasi nyingi dhidi ya Petro. Tumeshindwa kuzitumia zile nafasi.
Ndio.
Kwa hiyo haiwezekani namna ambavyo wachezaji wanashindwa kutumia nafasi, lakini mwisho wa siku lawama wanapeleka kwa nani? Kwa mwalimu. Mwalimu hawezi akaingia yeye akaenda kuscore. Jana unaona Morris Abraham yeye na goalkeeper amekwenda amepiga nguzo, ngoma amekwenda nje. Unakwenda kumzungumzia Elie Mpanzu amechekecha vizuri, yeye na nyavu amekwenda amepiga nje. Imepigwa cross, Deruk beki wetu najua kwamba anakwenda kufunga, mwisho wa siku amepiga nje. Kwa hiyo huwezi kuona namna ambavyo unakwenda kumlaumu mwalimu moja kwa moja. Kama tutakwenda kumlaumu mwalimu, mimi nafikiri tutakwenda kumlaumu mwalimu kwa mazoea. Lakini kwangu game approach ya mwalimu ilikuwa vizuri, tumetengeneza nafasi nyingi, tumeshindwa kuzitumia.
Ndio.
Mimi nafikiri hilo tatizo kuto kutumia nafasi mwalimu atakuwa ameliona. Maana yake atarudi katika uwanja wa mazoezi, atajaribu kurekebisha kuona namna ambavyo zile nafasi zote ambazo tumezikosa basi kuona namna ambavyo tukizipata kwenda kuzitumia. Na nichukue la hii kuwaomba sana wachezaji wa Simba, unapokwenda kucheza katika mechi za international game ukawa unapata nafasi za aina ile ukashindwa kuzitumia, basi amini adui yako akipata nafasi moja anakwenda kufanyaje?
Ndio.
Anakwenda kuitumia. Na jana kama ulivyoona na namna ambavyo kama nilivyozungumza kwamba sisi tumepata nafasi nyingi tumeshindwa kuzitumia, wenzetu wamepata nafasi moja wametumia, lakini mwisho wa siku lazima ukubali huu ndio mpira.
Ndio. Ndio.
Mimi naamini hata wachezaji wanaingia uwanjani spirit yao kubwa, mentality yao kubwa, kuona namna ambavyo wanakwenda kupata matokeo. Lakini yote kwa yote tumekosa matokeo. Niishie kusema tu yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
Kinyonge sana unaosema, sijakuzoea hivyo Kisugu.
Wewe labda unavyoona kwamba hujazoea hivi, lakini nasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, kwa sababu nimesema mapema
Ndio.
mpira ni mchezo wa ajabu sana na una matokeo katili.
Na nimetoa mifano iliyokuwa hai, nimesema kwamba kuna mwaka tuliwahi kuanza vibaya lakini tukamaliza vizuri.
Ndio. Ndio.
Japokuwa mimi sitaki sana kuishi kwenye historia, lakini naamini kwamba kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika tutakwenda kumaliza vizuri na tutapata nafasi ya kwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Watu wanasema kocha zile sabu zimemgharimu kumtoa Morris Abraham na Abi Kamara, Mutale kidogo imepunguza kasi na namna ya kutengeneza nafasi kule mbele.
Nimesema nafasi tumetengeneza ila tumeshindwa kuzitumia.
Ndio.
Approach ya mwalimu mimi naamini kwangu binafsi ni baada ya kuiangalia vizuri. Nimeona approach ya mwalimu ilikuwa vizuri na ndio maana tulikuwa tunapata nafasi ya kutengeneza tukashindwa kufanyaje? Kuzitumia. Kwa hiyo lazima tufike mahala napo tuwakumbushe wachezaji wetu.
Ndio.
Lakini ukiondoa hiyo tachi, lazima turudi historia izungumze. Leo hii ukisikia Simba anacheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tukawa tumetengeneza neno kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Lakini leo tuna mechi ya tatu tunakosa matokeo kwa Benjamin Mkapa.
Kweli kabisa.
Leo hii Simba unavyomsikia anakwenda kucheza ligi ya makundi, hakuna mechi aliyofanikiwa kuwini katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kama utakumbuka mechi ya kwanza kabisa tumecheza ugenini dhidi ya Gaborone ya Botswana, tumewafunga katika uwanja wao.
Ndio. Ndio.
Tumekuja Benjamin Mkapa tukapata suluhu. Tukaenda kucheza na Eswatini tukawafunga kwao.
Ndio.
Tumekuja Benjamin Mkapa tukapata suluhu. Why katika uwanja ambao sisi tunaamini kwamba tukicheza lazima tupate matokeo, lakini mwisho wa siku uwanja ule sasa hivi matumaini ya kupata matokeo yanafanyaje? Yanatoweka siku hadi siku. Ni jambo ambalo si mashabiki tu kwenda kupiga kelele, lazima tukae chini tutafakari kuona namna ambacho kinachotunasibu ni nini katika uwanja Benjamin Mkapa kiasi kwamba kukosa nini? Kukosa matokeo. Ni jambo ambalo lazima tukae, lazima tujiulize, tutafakari na lazima tutafute suluhu ambalo turudishe uwanja Benjamin Mkapa liwe kala moto kwa wapinzani pindi ndipo wanapokuja.
Ndio. Wanakuambia kamati ya ufundi kama sasa hivi haipo kama mwanzo, yani kidogo kumekuwa kuna sehemu inavuja.
No comment, siwezi kuzungumzia hilo. Ninachozungumza, mashabiki wa Simba, tuache kucheza mpira kwenye ma Instagram, tuache kucheza mpira kwenye ma Facebook, turudi kucheza mpira katika uhalisia.
Ndio.
Simba si ya mtu, Simba ya watu.
Ndio.
Wana Simba wote natakiwa tukae tutafakari. Nimesema uwanja wa Benjamin Mkapa kila mmoja anajua anapokuja kucheza na Simba kwa Mkapa hatoki mtu.
Ndio.
Leo hii ni mechi ya tatu Simba tunashindwa kupata matokeo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Maana yake lazima wana Simba tukae tutafakari, sio mtu akae atafakari.
Shida ni nini?
Wana Simba lazima tukae tutafakari, shida ni nini inayopelekea kukosa matokeo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Shida wachezaji au kocha?
Mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, ninavyojua mimi, asilimia 99.9.9 katika mashindano lazima upate matokeo nyumbani kwako.
Ndio hapo sasa. Ndio.
Maana yake kama utashindwa kutengeneza msingi mzuri nyumbani kwako katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, basi lazima ukae ukijua kwamba mwenendo wako utakuwa sio mzuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Ndio.
Mara nyingi Simba tunapofanya vizuri kwenye mashindano haya, cha kwanza tunategemea misingi sahihi kuijenga katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ile misingi ya kupata matokeo katika uwanja wa Benjamin Mkapa umepotea zaidi ya mechi ya tatu. Na ndio maana nikawaambia wana Simba wenzangu, tukumbushane katika hili, tuache kucheza mpira kwenye ma Instagram, tuache kucheza mpira kwenye Facebook, lazima turudi kucheza mpira katika uhalisia ili kuna namna ambavyo tunarudisha uwanja wa Benjamin Mkapa kuwa wa moto.
Ndio. Kwa hiyo unataka kusemaje? Maana hapa hoja zilizokuwepo watu wanajadili sana, na mimi nimekuja kukupelekea wewe kwamba tatizo wachezaji au ni meneja au na kocha aliyopita, kuna vitu.
Mimi nafikiri mechi ya jana kwangu binafsi tatizo ni wachezaji wameshindwa kuiamua mechi.
Wachezaji, tatizo lipo kwa wachezaji.
Wameshindwa kuiamua mechi. Yaani hapa wala siwezi kuuma meno. Unapokwenda mechi za kimataifa ukipata nafasi unatakiwa uzitumie.
Na jana mmepata 4.
Tumepata nafasi clears 4. Sasa leo tukienda kumuonyesha vidole mwalimu, tunaweza tukamuonyesha vidole kwa sababu yeye ndio kiongozi wa technical bench.
Ndio.
Lakini kimsingi wachezaji wa Simba jana wametuangusha kuto kuzitumia nafasi. Leo hii kumbuka, goli anakwenda kukosa Elie Mpanzu.
Ndio.
Kuna baadhi ya wachezaji ile nafasi walivyoiona baada ya kukosa ile goli, baada ya kwenda kumnyanyua Elie Mpanzu kuja kupambana, wachezaji wenyewe wakalala chini. Maana yake pale mentality ya kupambana sasa haiendi juu, inafanyaje?
Inashuka.
Inashuka. Kwa hiyo wachezaji wa Simba lazima wakae nao wazungumze, nafasi wanazozipata lazima wakafanyaje? Wazitumie. Lakini niseme moja tu kwambia tu mashabiki wa Simba, tumeanza vibaya, Inshallah tutakwenda kumaliza vizuri.
Ndio. Dhidi ya Stade Malien, kituo kinachofuata.
Yes, ni mechi ngumu. Ni mechi ambayo tunaingia kwenye kaya la mawe Mari. Lakini mimi naamini kwa Simba ya sasa ambayo mimi naamini sana ikicheza nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndio maana historia yetu tukasema ili tumeweza kuqualify, tumepata matokeo mazuri nje ya Tanzania.
Okay. Sio nyumbani tena.
Mimi naamini tutakwenda kupata matokeo dhidi ya Stade Malien. Haitakuwa mechi rahisi, mechi itakuwa ngumu na siku zimebakia chache. Mimi naamini mwalimu atarudi kwenye uwanja wa mazoezi. Yale mazuri atakwenda kuyatengeneza kuwa mazuri zaidi na yale mabaya atakuja kuyabadilisha kuwa mazuri.
Kuwa mazuri. Ni mwanasoka Kisugu. Watani wako wameweza kupata ushindi pale visiwani Zanzibar, bao 1-0. Una kitu gani cha kuambia watani wako katika mashindano haya, na namna kundi lao lilivyokuwa, watu wakutegemea kuona Yanga wanapata matokeo kama yale? Unasemaje?
Sina cha kuambia kwa sababu Biblia imeshanambia kabla hujatoa kibanzi kwenye jicho la mwenzio basi anza boriti kwenye jicho lako. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba lazima kwanza tuanze kuangalia namna ambavyo tunaizungumzaje timu yetu ili kupata mafanikio kuliko ni kumzungumzia mtu mwingine yote.
Yanga sio kawaida kumfunga Mwarabu kama hiyo, historia ni ya kwenu, inakuwaga mara nyingi.
Nasema kabla hujatoa kibanzi kwenye jicho la mwenzio, anza kutoa boriti kwenye jicho lako.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Omo unaanza kutoa madhaifu ya kwako kwanza.
Kikubwa tuzungumze sisi wenyewe tuweze kupata matokeo, tusiende kuzungumzia matokeo ya mtu hayatuhusu. Kwa nini tuzungumzie matokeo ya mtu?
Lakini wote si Watanzania, mnawakilisha taifa moja, bendera moja.
Sawa, kila mmoja ana dhamana yake. Kwa hiyo mimi kumzungumzia mtu mwingine kwangu inakuwa sio rahisi, ni ngumu sana. Mimi naizungumzia Simba kwa namna jana tumepoteza mchezo.
Okay.
Na washauri wana Simba tuache kucheza mpira kwenye Instagram haya. Lazima tukae pamoja tutafakari kuona namna ambavyo nini tunafanya ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana bwana.